Mchungaji ni aje?
Mimi naitwa James Maina.
Oh, James Maina.
Eh?
Nataka usaidizi kutoka kwako.
Uko na akili mzuri?
Ama ndio sababu niko stranded na hauniambii.
Na I don't care.
Anyway, nilikuwa nimekuja uniombee before ni bet.
Umekuja nikuombee. Mimi ni nani wako?
Si wewe ni pasta wangu, kwani haujui?
Umeniandika kazi?
Sijakuandika but unajua na kuaminia hiyo sekta.
Hata uwezi bebea mtumishi wa Mungu kikombe ya maji.
Hey, Chineke, what type of nonsense is this?
Unaniletea magonjwa kama mimi ndio nimekupatia.
What did you just say?
Unaniletea magonjwa kama mimi ndio nimekupatia.
Apostle, hapo haujaniambia poa.
Lack of knowledge.
Sio lack of knowledge. I depend on you cause wewe ndio pasta wangu.
Mimi si pasta wako. Wewe si mshirika wangu.
Kwani huwa haunioni kanisani ama ni kunisaliti tu?
Don't lie yourself.
Apostle, imagine huwa sikosi kanisani.
Don't lie me.
Yaani juu tu leo sijalete mavuno ndio sababu unanikana hivyo.
Zile ndizi ziko wapi?
Hakuna ndizi hapa Maina.
Kuna mtu alileta madizi.
Oh, ndio hii sikuwa nimeiona.
Iletwe hapa. Ifunguliwe iwekwe hapo na hizo machungwa.
Na ni nani huyu alileta machungwa mingi hivi na vile kule kwetu hakuna?
Na ndio watu mnakuja mnarudi bure. Then mnaenda kusema mambo ya shetani.
Pia saa zingine na wewe unapenda kuongea sana.
Sasa tunagombana na wewe kwa nini?
Kwa sababu unataka ndio niseme Bwana asifiwe, lazima nikuwe nimekuja na kitu kanisani.
Nasema Bwana asifiwe. Unamsifu na nini?
Hakuna mahali Biblia inasema ndio uende kanisani lazima ukuwe umebeba mavuno.
Kwa daktari mnaendaga hivyo?
Si ndio?
Hakuna.
Bora tu najua mahali naumia, daktari hana shida.
Nakupiga bure wewe.
Allah. Allah.
Tutapigana na wewe bure. Tutapigana na wewe bure. Na mimi nikienda kotini nitaambiwa mimi ni criminal.
Na kusema ukweli, hata wewe mwenyewe ukijisikiza tu vile unaongea, si unaona wewe ni criminal?
Hii. Naweza pelekea mama yako shilingi 100. Wewe ni mjinga.
Hey, man of God.
Mwanamke kama wewe unaweza pelekea baba yako shilingi 100. Na wewe unaweza pelekea baba yako shilingi 100.
Hakuna.
Utoke hapo uende mpaka Murang'a. Ukapelekea baba yako shilingi 100.
Exactly. Jinga wewe.
Hata umenibo sasa. Hebu niongee na Omosh, nasikia anasema ati baba amepata a new friend.
Nimeona saa hii Raila Amolo Odinga yuko Kenya wakiwa na mtu yake William Samoei Ruto. Rafiki yake wa karibu, ndugu yake. Na hapo nyuma si mnasikia vile alikuwa anaongea?
Utajua hamjui.
Ati sasa hivi wameshika urafiki.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Wa Kenya, si raia si tunachezewa akili kusema. Nimeshangaa mganga, mchawi anavaa sufuria kwa kichwa. Ati wanapona na Ruto gari moja. Wana Kenya imeisha.
Is he why the craze?
Mimi kama moja kababa sijafurahia
Tuache mambo mingi, siasa mingi.
mambo ya handshake ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Sasa hivi wameenda kuleta pesa. Unajua nani atalipa?
What is the matter with you?
Wewe mwenye una ndio utalipa.
What are you talking about?
Hawajali. Hadi sasa hivi tunaambiwa ati Honorable Raila Amolo Odinga ameenda kujenga ofisi yake saa hii na hajachukua.
Allah. Allah.
Raila honyu kwa kule raundi. Baba, ukikuja raundi umeibiwa. Baba, ukirudi umeibiwa. William Samoei Ruto, ulisema vizuri utasaidia Raila Amolo Odinga apate.
Sasa nyinyi niwaulize jameni.
Macho yetu yote iko kwako.
Haiwezekani.
Ruto akianguka tunaenda kwa Raila. Raila akianguka tunaenda kwa Ruto.
Siwezi.
Alisema vizuri Raila Amolo Odinga anafanya nini? Atapata.
Sitaki speed mingi sana.
So wacha tuweke maini yetu.
What?
Wacha tuweke maini yetu.
Wewe ni bure wewe.
Anyway guys, thanks for watching, thanks for subscribing, keep commenting, keep sharing, keep liking. I'll bring you another video very soon.